Tunao viongozi wengi wazuri, lakini kinachowa disqualify kuwa viongozi kiburi. Mnawaza mnasema, yani huyu angeshughulikia kiburi ni bonge la kiongozi wa hili taifa. Kiburi mpaka kuna position hivi ukikaa, kuna watu wengine wanaumia, mmempaje huyu, atatusumbua huyu, ana kiburi. Unajua kuna wakati unaweza ukatokezea kwa bosi wako, let's say vitu vya kiserikali, mamlaka za uteuzi ni za rais. Rais anaweza kumteua mtu kwa sababu anamuona au wanaonanaga kwenye level za urais. Unapomuona mtu kwenye level kama rais, ukiwa unamuona huyo mtu kwako ata pretend tu kwamba ni mtu anayejichekelesha, lakini waliomzunguka huku chini wanajua. Na hii ndiyo sababu wako viongozi wengine wanateuliwaga leo, kesho hayupo. Nasikia aliteuliwa ametengua asubuhi, watu wanamfuata mheshimiwa, mheshimiwa, unamjua vizuri? Kwambia hapana, ni mtu huyu. Tuulize sisi, mtu akishapewa tu nafasi anainua mapembe namna, haambiwi, hasikii, kasahau majukumu, anataka tu kupigiwa makofi. Akikoa akoe, msipige makofi, inshu maji hayaletwi, umeme itabidi sijui nini nini sijui nini. Wanangu, sio najisemea mimi, yako humu. Kiburi chenyewe kinamshusha mtu according to scripture. Nimeisoma hapa. Kiburi chenyewe kinamshusha mtu kutoka kwenye eneo alilokuweko. Hebu angalia hapo Mithali 29:23 ili mtu asaidike vizuri usiku wa leo. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Sio mimi. Kiburi kinamshusha mtu kwenye level aliyoko.